Lamata, mtaa wa sekondari Maswa Simiyu, anasema kwanza pole sana jamani, Mungu yupo, kikubwa nasubiri namba yake nitume nilicho nacho. Asubuhi njema Rebeka Pundusho Lamata Simiyu. Poligota Magabe yuko Geita, anatoa pole pia. Juma Mkonya anapatikana Luhungu Didia, anasema jamani, katika maisha yetu tunapitia shida kama hizi, tunampa pole huyo mama, kikubwa tumchangie huyo mama. Asante Rebeka, Jumapili njema. Kaa tayari kwa ajili ya kuchukua mawasiliano ya Lea, na mimi nitahitimisha kipindi kwa wakati huo mara baada ya kukutajia mawasiliano yake.
Mwezi wa tatu mwaka 2024. Daniel Kombo, usikate tamaa.
Bado ibada inaendelea. Kwa hiyo wewe hapo bado hujafika, lakini usichelewe, wahi hapa. Ibada ya mafuta itakuja, ibada ya pili. Bwana Yesu atatusaidia sana. Kwa hiyo ataongoza ibada hapa kwa kutupa mafuta, na mafuta yatatolewa mara moja tu kwa ajili ya kukomboa uchumi wako. Uwe na sadaka yako mkononi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana msikilizaji, kama ambavyo umesikia, uwe na sadaka yako mkononi. Mimi naamini sana katika sadaka. Sadaka inafungua, sadaka inafanya mambo makubwa kabisa. Kwa hiyo kupitia sadaka yako siku ya leo utakwenda kufunguliwa. Karibu sana Ngomeni Kimara Temboni. Tutakwenda kujiunga na wenzetu ambao wapo nje ya madhabahu kwa ajili ya kuwakaribisha watu wote ambao wanaingia Ngomeni, kuzungumza nao kuhusiana na ibada hii njema kabisa ya Jumapili ya leo Machi 17, 2024.
Amina. Amina. Amina.
Basi mimi nikushukuru sana kwa Nifei, lakini nimshukuru pia msikilizaji ambaye yuko pamoja nasi na anaitegea sikio 96.1 Passion FM.
Amina. Amina.
Aha, vizuri sana. Tukutane ndani ya madhabahu ya Yesu ibadani Ngomeni Kimara Temboni, na kwa sasa tutakwenda kujiunga live kabisa kutoka pale Kimara Temboni nje ya madhabahu. Tuzungumze kwanza na wenzetu, halafu baadaye tutaingia ndani moja kwa moja kwa ajili ya kushiriki ibada hii kubwa kabisa ambayo itakuwa inafanyika siku ya leo. Hii ni ibada ya kwanza ambayo tayari imekwisha kuanza na inaendelea, lakini ibada ya pili ni saa 9 na kuendelea. Karibu sana, bado hujachelewa, nafasi unayo. Mimi ni Elizabeth Mgaya, asante, tukutane ibadani.
Wana wa Mungu kupitia Yesu pale msalabani. Tumebakiza siku chache kuingia ile Juma Kuu na baadaye ufufuko. Safari hii ya kiroho ambayo tulianza leo Jumatano ya Majivu, Kristo bado anaendelea kututia nguvu tukiwa tumeungana naye, tukiweza kutembea katika njia hiyo hadi ile siku ya mwisho tufufuke pamoja naye. Haimaanishi ile Pasaka tunayosherehekea.